Je, unaamini kuhusu uchawi? Hii hapa simulizi itakuacha mdomo wazi. Kabla sijaanza simulizi yetu, naomba subscribe. Asante. Tuanze. Usiku kwenye kijiji cha Madale huwa na tabia ya ajabu. Kuna kimya ambacho hakifanani na sehemu nyingine yoyote. Hata upepo unapopita, unasikika kama unanong'ona majina ya watu waliopotea. Fredi alipofika Madale hakujua hilo. Alikuja kama watu wengine wengi, akitafuta kazi, akitafuta maisha. Alipata kazi ya ulinzi wa usiku kwenye ghala la zamani lililokuwa pembezoni mwa mtaa, mahali palipoachwa kwa miaka mingi. Watu wa Madale walimwangalia kimya kimya, macho yao yakiwa na hofu isiyoelezeka. Hakuna aliyemkataza moja kwa moja, lakini kila mtu aliyekutana naye alimuuliza swali lile lile. Utafanya kazi ya usiku kweli? Usiku wake wa kwanza kazini ulianza kawaida. Saa zilikuwa zinatembea taratibu, tochi mkononi, moyo ukiwa mtulivu. Lakini kadri muda ulivyopita, Fredi alianza kuhisi kana kwamba hakuwa peke yake. Kila alipogeuka, alihisi macho yakimtazama gizani. Aliwasha tochi, akaangaza kila kona ya ghala. Hakukuwa na mtu. Lakini hali ya hofu iliendelea kuongezeka. Saa 6 kamili usiku, alisikia sauti ikimuita. Sauti hiyo haikutoka mbali, haikutoka karibu, ilitoka kila mahali kwa wakati mmoja. Fredi. Alishtuka, alisimama ghafla. Sauti ile ilikuwa inafanana kabisa na sauti yake mwenyewe. Alimeza mate, akijipa moyo kuwa labda ni mawazo tu. Lakini ilirudia tena kwa sauti nzito zaidi, yenye baridi iliyokenya mpaka mifupani. Jasho lilimtoka mgongoni. Alikumbuka maneno aliyowahi kusikia mchana kutoka kwa mzee mmoja wa Madale. Ukisikia sauti yako usiku, usijibu. Ghafla mlango mdogo wa chuma uliokuwa ndani ya ghala ulitoa kishindo. Mlango ambao Fredi alihakikishiwa kuwa haujawahi kufunguliwa kwa miaka. Kishindo kilirudia mara tatu, kila mara kikizidi kuwa kikubwa. Giza lilionekana kana kwamba linatoka ndani ya mlango huo, si kinyume chake. Fredi alijaribu kukimbia, lakini miguu yake iliganda kama imekamatwa na mizizi isiyoonekana. Mlango ulianza kufunguka taratibu, ukitoa mlio wa chuma uliochana kimya cha usiku wa Madale. Ndani kulikuwa hakuna sakafu, hakuna kuta, kulikuwa na giza tupu. Ndipo akaona macho yakimulika. Macho mengi, macho yaliyokuwa hayapepesi. Sauti ile ikasema kwa ukali wa kutisha, Madale haitoi kilichochukua. Kabla hajapiga kelele, ardhi ilionekana kufunguka chini ya miguu yake. Baridi ilimzingira na sauti yake mwenyewe ikawa ndiyo kilio chake cha mwisho. Asubuhi ilipofika, wakazi wa Madale walikuta ghala likiwa wazi. Kiti cha ulinzi kilikuwa tupu, tochi ilikuwa bado inawaka chini. Hakukuwa na alama ya mapambano, hakuna damu. Ila ukutani, kwa maandishi yaliyokuwa yameonekana kana kwamba yamechorwa kwa kucha, kulikuwa na maneno: nilisikia sauti yangu. Tangu siku hiyo, kila mlinzi anayekuja Madale hudumu usiku mmoja tu. Wengine huondoka asubuhi wakiwa wamechanganyikiwa, wengine hawapatikani kabisa. Na mpaka leo, watu wa Madale wanajua ukweli mmoja. Ukitembea usiku na ukasikia mtu anakuita kwa sauti yako, usijibu, kwa sababu Madale haikuiti, inakuchukua. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Asante kwa kusikiliza. Naomba nisaidie kusubscribe, like na kucomment hii channel Kivuli cha Simulizi. Asante.